Kama ambavyo mmeweza kuiona video yetu ya Dawa. Director ni Rashid Mrutu ambaye tupo naye hapo kwenye kampuni yetu ya Duma Film. Producer ni Alonem, lakini pia nataka nitoe elimu kidogo ya wasanii wa music. Sisi kwenye filamu tunayo tabia ya kutoa respect kwa mtu ambaye amekusaidia kitu fulani kwenye kazi. Mimi naomba leo nitoe respect kwa Kisamaki ambaye yeye ndio ameweza kuniandikia nafasi sehemu kubwa ya huo wimbo wa Dawa. Nimeweza idea yangu, nimemweleza, nimeandika kidogo, lakini sehemu kubwa melody ni Kisamaki na ukishirikiana na producer Alonem, much respect kwao. Kikubwa zaidi ni kuwaambia ndugu waandishi wa habari, kafikishie taarifa kwa tumezalisha career nyingine ya Duma kutoka kwenye uigizaji, anaongeza tena career nyingine ya mwanamuziki. Sijakuja kwenye muziki kwa ajili ya kushindana na watu fulani, nimekuja kuleta kuwaburudisha Watanzania na kufanya vitu vizuri ambavyo wao watapenda. Ndio maana hata hapa tulipozindua hii video kidogo, kuna baadhi ya waandishi wamesema, mimi nimependa sehemu moja tumeng'enya. Yaani kutengeneza vitu ambavyo vitaingia masikioni mwa watu. Mara ya kwanza mtu akisikia haoni hichi kitu ni kizuri. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mpaka nimeingia maana yake nimefanya utafiti wa kutosha, lakini hii sio nyimbo yangu ya kwanza. Lakini hii ndio nyimbo yangu ya kwanza kujulikana. Mwaka 2013 nilifanya nyimbo audio, nilifanya na Karel Top, lakini sasa hivi yupo jela China, sio mfariki sio vipi, pata matatizo China. Ya pili nikafanya na Mkongo mmoja Tajiri. Kwa hiyo nikafanya kama tatu hivi na Kitokoro nilifanya naye pia. Lakini zote zibahatika kutoka, na baada ya kuongea na management yangu ya kipindi hicho wakaniambia pambania kwanza career yako ya uigizaji. Kwa hiyo this time nimeingia, maana yake nimefanya research ya kutosha na nimekuja kuburudisha watu, wala sio kupigana mtu wala kupambana mtu.
Mishi.
Okay. Mishi yuko Nairobi, na script kama mbili anasoma. Baada ya hapo anaelekea Nigeria kwa ajili ya kazi. Kama unafahamu yeye ni mwigizaji Nigeria na Nairobi. Yeah. Swali lingine?
Ni kwa upande wangu nina swali moja tu. Duma actor, Duma musician, tumekukubali sana kwenye upande wa uigizaji. Sasa hivi umekuja kwenye engo ambayo nadhani inaweza pia ikaenda mbali. Meng'enyu, meng'enyu, mzee ni noma, ni noma sana.
Meng'enya, meng'enya.
Natamani kufahamu kitu kimoja, Duma, unahitaji kujikita na mziki wa aina gani? Cha kwanza, Bongo Flava ama mziki wa aina gani exactly ambao unahitaji kujikita nao? Lakini pili, umejipanga vipi kupigana na wasanii wakubwa ambao tayari na wao wana jina aidha kukuzidi, lakini pia kuna wengine ambao hawana jina kubwa sana, lakini pia wanafanya vizuri. Nahitaji kutambua kwenye hizo engo.
Kwanza mimi sina sababu ya kupigana na mtu yoyote kwenye music, sijakuja kupigana na mtu yoyote. Nimekuja kufanya muziki mzuri ambao watu watapenda na watafurahia kusikia muziki wangu na kuona videos za muziki wangu. Lakini pia sijakuwa na lengo labda la kufanya muziki wa aina moja. Lengo langu kufanya muziki ambao watu watapenda. Kama nitaamka siku hiyo na mood ya kufanya singeli, nitafanya.
Singeli imepita,
Kikubwa nifanye kitu kizuri ambacho kitafanya Watanzania na wapenzi wangu kwa ujumla watafurahishwa na kile ambacho nitakuwa nakifanya. Mwingine?
noma sana,
Eh?
Duma, kama ningekuwa nimevaa kofia ningeivua kwanza afu ndo ningekuuliza hili swali. Leo tumemuona Duma kwenye upande mwingine wa muziki for the first time, na 2020 ndio inakwenda inamalizika, tunakwenda kuanza 2021. Plani baada ya kuachia ngoma ya kwanza, plani zinazofuata ni zipi? Labda tutarajie collab na wasanii wengine. Siwezi kusema wasanii wakubwa kwa sababu mwenyewe ni msanii mkubwa tofauti ambao kwenye movie wala kwenye muziki, si ndio? Lakini nyote ni wasanii wakubwa. Ni mpya kwenye muziki kwa sababu hatujawahi kusikia huko.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie ba collab, pengine labda album, japo ni mapema sana, lakini pengine kuna hizo plan au extended playlist na vitu kama hivyo.
Au EP. Sawa, sawa, sawa. Kwanza ratiba ya timu yangu ambayo umeona hapa, ambayo tunafanya kazi wote Duma TV, Duma OG na Duma Film. Lengo letu kila mwezi tunaachia ngoma moja, audio na video. Kila mwezi.
hadupumui yani.
Yani asiyesema msipumue, mkiamua kupumua tutapumua, msipumua ni nyinyi. Lakini target ndio hiyo kwa sababu tuna kila sababu. Ukiangalia production ambayo tunatumia ni ya kwetu, hata imefanya video ni production yangu. Vifaa ninavyo na kila kitu, kwa nini sifanye vitu vizuri? Kwa kile ambacho kinawezekana kufanyika kitafanyika. Lakini pia kuhusu collabo, Ikitokea tutafanya. Narudi pale pale, sifanyi kwa sababu wewe ni maarufu, sifanyi kwa sababu watu wanakupenda, nafanya kuangalia mziki wangu mimi ninapotaka wafikie watu. Je, wewe utamatch kuna hiyo ngoma? Basi. Yeah.
Kuna mtu amenong'oneza hapa ananiambia una plani zozote za kujoin na record label yoyote, labda tutarajie kumwona Duma kwenye record label fulani hivi?
Mapema sana, siwezi kuongea hivyo kwa sababu kila mtu anatamani kuwa na management kubwa, si ndio? Lakini tayari mimi na management yangu hapa ni kama mimi. Kwa hiyo ikitokea hiyo ni kiasi cha kukaa nao chini kuangalia jinsi gani tunafanya na tunafanyaje ili wao wanufaike na mimi ninufaike. Kwa sababu sio limbukeni wa mafanikio, labda kusema labda nikiambiwa ni milioni 2 hizi nitakuwa limbukeni nazo hizo, sio kitu ambacho kinanisukuma kitu chochote. Uliza bosi.
Bana, mimi kwanza ni kupongeze, manake umekuja na kitu kingine tofauti na tulivyokuzoea kwa muda.
Nashukuru. Nashukuru, asante.
Umekuwa kwenye Bongo Movie au tuseme kwenye filamu kwa muda mrefu na unajua in and out, sio? Nadhani ni kuna kitu ambacho kilikuwa kinakusukuma kwamba hujafikia kile ambacho ulikuwa unatamani katika moyo wako. Unadhani unakipata kwenye mziki au bado pia unaweza ukakipata huku kwenye Bongo Movie?
Kwanza na nilikuwa nafikiria ninapoenda kwa Mungu, ni leo nikifariki, Mungu ataniuliza maswali nitashindwa kujibu. Kwa nimekupa kipawa cha kuburudisha watu kwa sehemu zote, kwa nini umeshindwa kutumia? Umeelewa? Kabla ya kuwa mwigizaji, ndoto yangu ilikuwa kuwa mwanamuziki. Nakumbuka mwaka 2001, kitu kama hicho 2000, tulienda na washikaji zangu kwa P-Funk Majani. Nadhani wengi mlikuwa wadogo hapo. Enzi hizo lazima ukae nje mpaka msubiri P-Funk. Hamna simu wala una namba yake, yeye simu hana. Namsubiri atoke nje, akitoka nje, wewe nani? Unaimba, wewe unaimba. Hebu rap kidogo. Hebu imba kidogo. Yaani hizo kipindi cha kuimba kwa sio issue. Hebu rap kidogo hapo. Kwa hiyo tuliendaga na tukatimuliwa kwa P-Funk. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vishatokeaga sana sana sana. Kwa hiyo nikasema baada ya hapo nikaingia kwenye kazi ya dereva taxi, nikaingia garage. Hivyo baada ya hapo 2007 nikaanza kujifunza uigizaji. Na kama nakumbuka kipindi cha uigizaji ulikuwa na nguvu sana kushinda music. Kwa kila kijana, kila mtu mwenye ndoto ya kuwa msanii, hata kama ulikuwa unaimba utawaza kuingia uigizaji tu. Na vikundi vilikuwa vingi sana. Kwa mimi nikapata nafasi nikajifunza uigizaji, nikapata nafasi nikaonekana weza. Baada ya hapo nikaingia kwenye uigizaji. Kwa kuwa uigizaji ulikuwa upo juu, mpaka Mr Blue alikuwa anaigiza, Q Chief kama nakumbuka ile Fontana. Yaani vitu vilikuwa ni wote mtu anaimba lakini hana fame kama kwenye uigizaji. Yeah. Swali lingine?